Ambao mmeupata msimu huu?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza mchezo, kuanza mchezo wetu salama na kumaliza salama. Na tuna furaha sana leo, siku ya leo tuna furaha sana.
Kijana mdogo kama wewe ambaye umeingia dirisha dogo, lakini umeonesha yako na kocha amekuamini kuanza au kucheza kwenye mechi kadhaa. Kwanza kwako hiyo umechukuaje na imekuwa kama vipi kwako?
Lazima uaminishe kama ulivyochukuliwa kwenye usajili. Waandishi wa habari walisema sana kuhusu mie, kuhusu mpira wangu unavyocheza, na nimeonyesha kipaji kama na mimi na uwezo wa kucheza.
Ushindi huu wa leo kwako unamaanisha nini?
Nina furaha sana kwanza kujiunga na timu kubwa kama hii, alafu mara yangu ya kwanza nakuja kwenye timu napata ubingwa, navaa medali, nashukuru sana. Yani sana.
Wakati unaingia kipindi cha pili ilikuwa tayari ushajua kwamba kule Fei naye anaongoza. Maelekezo kwako uliambiwa nini na kocha?
Hamna, tumekuja kama mchezaji, kocha kanambia kacheze, unaye ucheze onekane, cheza mpira, wacha hofu, mechi kubwa, washabiki wapo wengi wamejaa uwanjani, cheza mpira, kipaji unacho, yani ni kukificha, onesha hadharani watu waone.
Ulikuwa hujui? Urafiki wako na Stephane Aziz Ki umekuwa mkubwa sana, anaonekana hata ukishika mpira yeye anafurahi zaidi. Nini waga anakuambiaga nje ya uwanja?
Anakuwa ananifahamisha mazoezini kama mie mchezaji mwenzie, tunacheza namba 1, ananifahamisha mazoezini Ismail anavyocheza na mimi nimuige. Kuigana kwenye mpira jambo la kawaida, si skuli, kuigana kwenye mpira jambo la kawaida.
Kwa asilimia kubwa huwa unamuigaga.
Asante.
Asilimia kubwa huwa unamuiga.
Lazima umwige kama yeye mchezaji legend, mchezaji mkubwa, kacheza mashindano makubwa makubwa tofauti tofauti na mie.
Matamanio yako hasa msimu mpya ambao unaanza, pia mna mechi dhidi ya Azam finali. Kwako unaichukuaje hiyo?
Washabiki waje kwa wingi finali yetu Zanzibar tarehe 2, waje kwa wingi, tutawapa furaha kama tulivyowapa leo hapa.
Furaha lazima iwepo.
Furaha lazima iwepo. Kwanza tunaenda kulipa kisasi chetu. Walitufunga hapa, nakumbuka hapa hapa. Lazima tukalipe kisasi, alikisasu haki.
Kwa hiyo mechi ya kisasi zaidi.
Mechi ya kisasi zaidi hiyo, tunaenda kulipa kisasi chetu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wameitika hapa kweli kweli?
Tunashukuru sana kwa kuja kutupa support timu yao. Na waje kwa wingi Zanzibar. Inapoenda Yanga wao walikuwepo lazima, ndio kama hivi na wanatetea taji lao.
Okay, mimi nimemaliza. Mnaelekea Zanzibar pale na Zanzibar wewe ndio nyumbani. Una lipi la kuambia comment kwa mashabiki kuhusiana na mchezo ambao unaweza kusema ni kisasi? Azam amefunga mechi ya mwisho.
Kwanza waje kwa wingi washabiki, waje kuipa support. Na sisi kama wachezaji tunajua kama mechi ya mwisho tulifungwa hapa hapa na wapinzani wetu. Tunawapa moyo waje Zanzibar tarehe 2, tunaenda kulipa kisasi, alikisasu haki.
Uliingia katika dirisha dogo la Young Africans, mpaka sasa malengo kama mchezaji unaona yamekwenda kutimia?
Malengo yametimia. Kama mchezaji kwanza kuipa furaha timu yako, kama wewe mwenyewe kujipa furaha na unacheza mpira kama hivi unaonekana, na nafurahi sana leo kuchukua ubingwa, nafurahi sana.
Tofauti wa ligi ya Tanzania huku na kule Zanzibar, tofauti wa
Tofauti ligi ya Tanzania huku kidogo lazima fitness yako iwe kubwa, tofauti na Zanzibar. Zanzibar kama Zanzibar, ligi ya Zanzibar na huku ya huku, huku ligi kubwa. Lazima upambane.
Unaona competition ilikuwa kubwa sana. Wewe kupata namba.
Upo na kama mwalimu anavyoniamini, anavyonipa nafasi kucheza, anaonekana ile timu kubwa, wachezaji wapo, wachezaji wazuri Yanga. Na haswa viungo wazuri sana Yanga. Na unapocheza mtu unapokaa nje unaridhika, sasa huyu ananeka nje kanizidi kitu fulani, na wewe unaweza kuwa nimemzidi kitu fulani. Muhimu kupambana tu.
Kushindanishwa kwako wewe na Karabaka kwa upande wako unaichukuliaje?
Na Karabaka ni mchezaji mzuri na mimi ni mchezaji mzuri. Siwezi kusema mimi mzuri kwa sababu yeye pia mchezaji. Alafu naye anacheza timu kubwa na mimi nacheza timu kubwa. Ndio hivyo.
Comment kwa ligi hii ya NBC Premier League mwaka huu umeionaje mpaka sasa? Mmetangaza ubingwa, bado mna mechi moja mbele.
Na kama mimi mchezaji lazima uweke malengo. Lazima uweke malengo. Mara ya kwanza nakuja napata ubingwa wa ligi kuu na bado FA, naomba dua tuchukue ubingwa na huu mwingine unaofuata.
Neno kwa mtani tunamuona bado anagombana nafasi ya pili.
Na haya ya mtani hayo yake yeye. Sisi tunapambania kumbe, tunapambania ubale wetu.
Anatamani na yeye kwenda klabu bingwa mwakani na nyie.
Aombe dua anapofikia na yeye ndo hapo hapo.
Okay.
Wananchi wategemee kitu gani tarehe 2 Juni pale uwanja wa Amaan Complex kutoka kwa Shekhani pale nyumbani?
Wategemee makubwa tu, kwa kama sio wachezaji tumejipanga, wategemee makubwa. Kama tulivyochukua huu na kule Zanzibar tunaenda kuchukua ubingwa kama huu, tunaenda kuchukua.
Okay, shukrani sana.
Asante.